Karibu tena. Chama cha ODM kimewapa muda zaidi wanachama wake wanaozimia kuwania urais kwa tiketi ya chungwa kuwasilisha stakabadhi zao. Sasa wanaotaka kupeperusha bendera ya ODM katika kinyang'anyiro cha urais mwaka wa 2022 wana hadi tarehe 31 mwezi ujao kutuma maombi yao. Kufikia sasa, Gavana Hassan Ali Joho na Wycliffe Oparanya wameonyesha ari ya kuwania urais kwa tiketi ya ODM, huku kinara wa chama Raila Odinga akisalia kimya kimya, kama anavyotuarifu sasa Elphas Lagat.
Taarifa ya nyongeza ya makataa kwa wanachungwa walio na azma ya urais ilitolewa na mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi chamani Catherine Muma. Bodi hiyo ikiwataka wanachama wa ODM walio na wasifu unaoambatana na wadhifa wa urais wana uhuru wa kuwasilisha maombi yao kufikia tarehe 31 mwezi ujao. Wanachungwa walio na azma ya urais walikuwa na hadi kesho kuwasilisha maombi yao, na sababu za nyongeza ya muda hazikutolewa wala orodha ya waliowasilisha stakabadhi zao kufikia sasa kutangazwa. Nyongeza hii ya muda ikichanganuliwa kama mikakati ya chama kumpa kinara wake Raila Odinga kuhitimisha pilkapilka zake za marekebisho ya katiba kupitia mchakato wa BBI na kubaini iwapo atajitosa ulingoni kwa mara ya tano mwaka ujao. Hapo jana Raila akidokeza ari yake ya kuingia Ikulu japo kwa mabano, alipoligusia suala la nyongeza ya mgao wa kaunti kutoka asilimia 15 ya pato ya kitaifa hadi 35 kama inavyopendekezwa na BBI.
If I'm there, I can make it 40. I can make it 45. I can make it 55 the way they've done in Nigeria.
Kufikia sasa, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ambaye pia ni naibu kinara wa ODM, amejitosa ulingoni kuwania tiketi ya chungwa katika mchuano wa Ikulu mwaka ujao.
Kuna watu ambaye timu yangu already ambaye wako Nairobi tayari kupeana makaratasi yetu kwa njia ambayo inastahili, lakini ni huru kwa board ya election kufanya uamuzi kwa kuongeza masiku, wana huo uwezo. Siwezi kujua ama kutathmini kwa kina hasusan hasa ni sababu gani.
Na iwapo Odinga atawasilisha maombi ya kupeperusha bendera ya ODM, ni vipi Joho atakabiliana naye katika mchujo chamani?
It must be credible, it must be open and fair. So for me, I'm in it believing that I have a chance.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, ambaye pia ni naibu kiongozi wa ODM, amedokeza azma yake ya urais sawa na Joho. Hayo yakijiri, wandani wa awali wa Raila wakiwemo Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wanaonekana kutangamana kivyao, huku Raila Odinga akitazamiwa kuandaa mikakati yake ya kisiasa uchaguzi wa mwaka ujao ukijongea. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.